Mmoja akasema binti yake alipopata mimba akachukua panga akasema, "Naua mtu, naua mtu." Kabinti kakakimbia, akasema, "Nisikuona hapa nyumbani." Lakini kabinti kakajiuliza, sasa mi naenda wapi? Lakini kweli kamepata mimba. Kakaangalia, kakasema, "Ngoja niende kwa Pasta Mgogo aja niombee msamaha kwa baba." Kakaja, "Baba, samahani." Kasema nini? Akasema, "Baba amenifukuza." Kwa nini? "Ah, nilipokula chipsi na chipsi zikanila na mimi. Kwa hiyo nilipokula chipsi za watu kwa nikashiba. Kwa hiyo baba amenifukuza." Kaambia, "Haya, twende." Nafika pale nje akaniona akasema, "Pasta, nakuheshimu, nakuheshimu, ukisogea hapa na kukata panga." Nikamwambia, "Unavyoniona mimi ni wakutishwa na wewe?" Nikasema, "Sasa binti yako namwacha, nakuja mimi unikate." Nikasogea, akalegeza panga. Nikamwambia tuingie ndani, tukaingia. Nikasema, kabla ya yote nataka nikuulize swali la ufahamu. Akasema, uliza. Nikasema uwe mkweli, be honest, uwe mkweli wa nafsi yako. Nikamwambia, akili yako iko sawa? Akasema ndio. Unaweza ukarudisha nyuma mkanda? Akasema eh. Nikasema rewind, rudi nyuma mpaka shule, alafu kutoka shule uanze kusogea ulipomaliza, ulipokaa kwa village na nini mpaka ukaoa. Akasema eh. Umerudisha nyuma? Eh. Haya, anza sasa. Ulipokuwa kijana hakuna mabinti uliowapa mimba? Akasema watatu. Nikamuuliza, kwa hiyo katika wale uliowapa mimba wazazi wao waliwawekea sherehe? Akasema waweke sherehe. Ehe. Wale wengine waliwafukuza, wengine walifanya nini? Mabinti wangapi? Watatu. Nikasema katika hao watatu kuna mmoja ndio uliyemuoa? Hapana, nilikuja kuoa mwingine tu. Kwa hiyo watatu uliwaharibu. Eh. Nikasema unaonaje Wagalatia 6 anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikasema unaonaje kama haya ndiyo mahindi yako uliopanda ulipokuwa kijana? Unaonaje haya ndiyo manani yako, maembe si manini uliopanda? Nikasema uoni kama ile dhambi uliyoifanya imechipuka kwa mtoto wako? Wewe ulichakaza watoto wa watu na katoto kako.